Baba yetu Mungu mwaminifu, tunayo kila sababu Bwana kukusogelea tena watoto wako, ili Bwana tushibishwe kwa neno lako, kwa sababu neno lako ni chakula cha roho zetu. Baba, sema nasi basi kwa uwezo wako Mungu wetu, ambaye ni Mungu unayetupenda sana. Angalia Bwana, tukiwa tuna njaa na kiu isiyokuwa ya kawaida, tunatamani sasa kuyasikia yale yaliyo ya kwako Kristo Yesu. Sema basi na mioyo ya watoto wako, kwa kuwa Bwana tumejiandaa tukiwa tayari kusikia kutoka kwako. Tupe basi kubadilika, ili Bwana tuwe ni watu wa kuenenda vile unavyotaka wewe. Na achia damu yako Yesu kutakasa mioyo ya watoto wako, ili Bwana wanaposikia haya useme na watu wa ndani, zungumza na nafsi zao, ili Bwana zikapate kutoka gizani. Asante Bwana Yesu, Mungu mwenye nguvu. Nimeomba na kushukuru, pokea utukufu, heshima na shukrani, ni katika jina la Yesu, amen. Tunamtukuza Mungu wetu tena, kwa sababu kama watoto wake Mungu hapendi tuweze kupotea. Huwa anatamani sana kuona tunayafahamu mapenzi yake, ili siku moja basi tukaweze kumuona. Hapa kuna ili somo ambalo nataka leo tujifunze. Wengi watakaojifunza somo hili, yaani wewe utakayepata neema ya kulisikia, basi ukija kuikosa mbingu, basi ujue kwamba labda haukukusudiwa tu kuingia ufalme wa mbinguni tangu mwanzo. Lakini kama ni mtu aliyekusudiwa kuingia katika ufalme wa mbinguni, litakuwa ni somo litakalokuwezesha, litakalokusaidia na kufungua macho na zaidi, mshukuru sana Mungu ambaye amekupa neema kuwepo mahali hapa. Unajua kuna watu wengi unaweza usione uthamani, unaweza usione faida ya kuwa katika ile eneo, na hatimaye hata ukawa unaona labda masomo mengine unapuuza tu, unaona kama vile namna gani. Ndugu yangu, mshukuru sana Mungu. Kuna wengi hawajasikia haya, na hata tunapokuwa tukijifunza inaleta utofauti na mtu tu hata kuchukua Biblia yake kusoma yeye peke yake. Haya nayatanguliza kama utangulizi. Na yatanguliza kama utangulizi ili yaweze kutufaidia. Yaani kuna mwingine anaweza kasema hana haja ya kufundishwa, atasoma Biblia yeye mwenyewe. Labda kashafikia hizo level sawa, lakini kufafanuliwa neno la Mungu kunakuwa kuna kitu cha ziada sana. Ndio maana hapa somo halijaanza, huu ni utangulizi tu. Tunajazia haya ili tuweze kupokea kitu kilicho bora zaidi. Katika Zaburi sura ya 119 na ule mstari wa 130, Zaburi 119 na ule mstari wa 130 inasema, kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Yaani sisi wana wa Mungu tunapokwenda mbele za Mungu tunakwenda kama wajinga wasioelewa kitu, ili tuweze kufahamishwa tupate kutoka katika ujinga fulani. Maana tunaelezaga mara nyingi mjinga anakuwa ni yule asiyeelewa kitu, lakini akifundishwa anakielewa sasa, anajua. Unaona? Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kama ni watu wasiofahamu kitu, ndipo tunapopewa kitu na Mungu tuweze kujua. Sasa lazima tufafanushiwe. Sasa bila kupoteza muda, somo letu zuri pendwa ambalo tunakwenda kujifunza hapa itakalotuwezesha wengi kufahamu vingi na kutoka katika mtego wa adui, lina kichwa cha somo kinachosema maadui zetu wakuu wawili. Maadui zetu wakuu wawili. Kwa nini tujifunze somo linalosema maadui zetu wakuu wawili? Na hao maadui zetu wakuu wawili ni akina nani? Basi katika somo hili tutakwenda sasa kuwafahamu, tutakwenda kuwatambua, na ndipo sasa utaweza kupata mwanga mzuri zaidi. Nitaanza na adui namba moja, na huyu wa pili pia utakuja kumwelewa na utafunguka macho. Adui wa kwanza kabisa, adui namba moja ni shetani. Na ni kwa nini niwaeleze kwa habari ya maadui? Maadui, kumbuka kwamba mwanadamu Baada ya kuahidiwa uzima, kwanza sio tu uzima wa milele, baada tu ya kuletwa katika dunia, adui namba moja aliyekuja juu yake alikuwa ni Shetani. Ili wengi tunalijua kwamba Shetani alimletea wadui Adamu na Hawa ili tu kumtoa katika ule upendo wa yeye na Mungu. Ndipo wakajikuta sasa wanafanya mapenzi ya Shetani. Walipofanya yale mapenzi yake, basi pale pale ndipo walipoweza kuharibiwa. Sasa yule ni adui aliyekuwa ni adui wa kwanza, na ndiye adui aliye namba moja kwetu sisi, kwa sababu baada ya kuwanasa wale na hatimaye Mungu kwa huruma yake akaja kututoa kwenye mikono yake, bado anakuwaga na wadui mkubwa sana, na wadui wake wote ni kwamba tu mtu aje kukosa kuingia ufalme wa mbinguni. Utaona katika ile Mwanzo, ni andiko ambalo mara nyingi huwa napenda kulisoma katika Mwanzo sura ya 3 na ule mstari sasa wa 15. Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 15. Maandiko hapa yanasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Huo uadui maanake unatoka kwa shetani unakuja kwetu sisi. Sasa huyu ni adui namba moja anayejulikana na wengi washaga mzoea kabisa, naelewa kwamba shetani yeye moja kwa moja ni adui yetu, na hata waga wanamkemeaga. Ndugu yangu, kukemea haiishii kukemea kwa shetani tu. Huyo adui wa pili ukija kumjua utaelewa kwamba vita yako wewe haiko kule tu. Unajua, napomtaja shetani manake tunataja ufalme wake wote. Unapotaja ni sawasawa unataja serikali. Serikali ile iwe serikali itakuwa na vyombo vya dola, itakuwa na watumishi wa umma. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika ili kuunda iwe serikali. Sasa unapotaja wadui wa shetani, kuanzia mapepo, majini, si vimizimu, mavibwengo, yote hayo na yeye mwenyewe, wote hao ni mashetani, ni maadui wote kwa pamoja. Kwa hiyo naposema adui, nimezungumzia moja kwa moja the kingdom of darkness. Nazungumzia ufalme wa giza ambao wao wanashirikiana katika jitihada zao kwa ajili ya kuja kuharibu wanadamu. Au tunawajua shetani anapokuja tunaelewa kwamba ni vingi ambavyo tumefundishana. Sasa tunakwenda kumwangalia huyu adui wa pili ambaye ndiye hapa nataka tuzame katika huyu adui wa pili, adui namba 2 ambaye wengi waga hawajamjua na wengi hata waga hamuwazaji. Ndio maana mara nyingi wanaonaga tu wanaongea, shetani ndio adui yetu. Sio yeye peke yake. Adui namba 2 ni mwili wako wewe. Adui wa pili ni mwili wako. Nimesema adui wa kwanza ni shetani, lakini adui namba 2 ni mwili wako wewe. Mwili wa mwanadamu ni adui mmoja mkubwa na mbaya, adui aliye karibu yako, mbaya sana kuliko vingine, mwili wako. Mwili ni adui mkubwa sana na ni mbaya. Kumbukeni kwanza, huyu shetani yeye sawa anafanyaga mitego ya kuleta juu ya wanadamu, lakini kwa neema ya Mungu huwa tunapewa nafasi ya kutoka kwenye ile mitego yake. Katika ile Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sasa ile sura ya pili na ule mstari wa 26. Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 26. Hapa maandiko yanasema, wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Maana yake kuna mitego anayoitega yeye, lakini Mungu anatupatia fahamu za kutoka kwake. Sasa adui namba 2 yeye ni mwili. Mwili ni adui kiaje? Ndugu zangu, kumbukeni ni waelezi. Hii miili tuliyo nayo ndiyo inayowaka tamaa ya kunywa pombe, ndiyo inayowaka tamaa ya kufanya uasherati, ndiyo inayowaka tamaa. Sasa kumbukeni kwamba niwaeleze, wewe mwanadamu, huu mwili hauingii mbinguni. Kwa kuwa mwili wako wewe hauingii mbinguni, kinachoingia ni nafsi. Mwili unafanya mapenzi yake, na mwili unajua, ngoja niwaeleze. Yaani kama vile wewe unavyotamani kwenda mbinguni, wewe na nafsi yako inavyotamani siku moja wewe uje uingia mbinguni, ndivyo na mwili wako unavyotamani kufa. Yaani ndivyo na mwili wako unavyotamani kufanya matakwa ya kishetani, kwa sababu asili ya mwili ni uovu. Imetokana, kumbukeni kwamba baada tu ya mwanadamu kutengana na Mungu wakati ule wa Adamu na Hawa, basi miili yetu sisi ikawa imeshatekwa na shetani.
Kwa hiyo ifanye mapenzi ya shetani. Kwa hiyo mwili wenyewe unajua kama mimi mbinguni siingii. Wewe roho, wewe, mimi usinilazimishe kufanya maombi. Usinilazimishe eti niache kuvuta bange. Wewe kwani mimi nikifa, kwani mimi naenda motoni? Yaani mwili wenyewe hauendi motoni. Kinachoenda motoni ni nafsi ya mwanadamu. Kumbukeni maandiko yalisemaje? Yakasema kwamba mwili unarudia mavumbi, lakini roho inamrudia yeye aliyeifanya nini? Aliyeitoa. Katika Mhubiri sura ya 12 na ule mstari sasa wa 7. Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 7. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Maana yake mwili wako wewe lazima utakwenda kwenye mavumbi, hata kama ni mtakatifu. Nikueleze kabisa, mwili wako wewe unajua kwamba wenyewe utakwenda kwenye mavumbi. Sasa hauna haja ya kwenda mbinguni. Yaani mwili kama mwili, kumbukeni na wafundishaga mara nyingi kwamba wanadamu tuko namna mbili. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Mtu wa ndani ni nafsi ambaye unapokuwa unaota ndoto anakuotesha yuko sehemu fulani. Yule nafsi, siku mwili ukifa, yule nafsi ndiye anayekwenda mbele za Mungu kwenye hukumu, kwamba we nafsi ulikuwa mzinzi, we nafsi ulikuwa mlevi, we nafsi ulifanyishwa ushoga. Aliyemtendesha hayo yote ni mwili. Kumbukeni, mwili hauna namna kabisa yoyote ya kumpendeza Mungu. Mwili hauna chochote kinachohusiana na mbinguni. Yaani wenyewe ukifa ndo unafurahi. Mwili ukifanya uzinzi ndo unafurahi. Mwili ukinywa pombe ndo unafurahi. Mwili ukitukana matusi ndo unafurahi. Mwili ukifanya uchafu wa aina zote ndo unafurahi. Ndio maana dhambi mwanadamu anazotenda, anayemponza ni mwili. Mtu ili akajiuze afanye ukahaba kwenye madangulo ili mwili upate chakula, ni mwili. Anayafanya yale yote ili apendezeshe nini? Apendezeshe mwili. Sasa angalia maandiko yanasemaje, ili uweze kuelewa kwamba huyu mwili ni adui. Ndio maana mtu akiendekeza mwili hawezi kwenda mbinguni. Yaani kama unaishi kwa kuendekeza mwili, ndugu yangu, mbingu utaikosa. Mwili ni adui yako ambaye yupo karibu sana na wewe, ambaye hataki uende mbinguni. Sikiliza vizuri haya maandiko leo tutakapokuwa tukitafakari yataweza kutufungua ufahamu kwa upana zaidi. Katika Warumi sasa ile sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 8. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 8. Hapa maandiko yanasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti. Unaona? Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kuitii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Umeona? Yaani mwili na Mungu ni maadui. Kwa nini? Wewe ukitaka kuomba, mwili unakwambia wewe lala sasa hivi usingizi. Lala usingizi. Yaani unataka ufanye maombi ya usiku, mwili unatamani kusinzia, kwa sababu ule mwili katika ulimwengu wa roho unaongea kwamba wewe roho, wewe usinilazimishe mimi kuomba. Mimi kuomba vya nini? Kwanza mimi hata nisipoomba, kwani mimi naenda mbinguni? Wa kwenda motoni si wewe mwenyewe au mbinguni? Yaani mwili huu, mwili ulionao hauendi motoni, ulijue kabisa hili. Ndio maana kuna mwili wa roho. Mtu mwenye dhambi anapokufa, ule mwili, ile nafsi yake ya ndani inakwenda kuvikwa mwili mwingine ambao unatajwa ni mwili wa roho. Ndio maana umesikia kwamba ikiwa kuna mwili wa asili na mwili wa roho pia uko. Sasa angalia huu mwili wa ndani, huu mwili wa nje wenyewe, kwa sababu unajua ukifa na kwenda kwenye mavumbi, anakusababisha wewe huyu wa ndani uende motoni. Na kwa sababu kuna mwili wa aina nyingine ambao ule mwili wa aina nyingine mwanadamu anakuja kupewa baada ya kufa. Katika ile Wakorintho wa kwanza sura ya 15, Wakorintho wa kwanza sura ya 15, tusome mstari wa 40, tutaruka sasa na tutasoma ule mstari wa 44. Sikiliza vizuri tena, kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Mwili wa duniani ni huu hapa ambao tuko nao sisi, ila mwili wa mbinguni mtu anaupokea baada ya kutoka katika uso wa dunia, iwe umekufa au umeenda mbinguni tu kwa namna yoyote ile. Sasa ule mstari wa 44 unasema hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko. Yaani kuna mwili wa asili ambao ni huu hapa, ambao unazaliwa kwenye tumbo la mama yako. Umeingia kwenye tumbo la baba yako, la mama yako, unazaliwa. Huu ni mwili wa asili. Sasa kuna mwili wa roho ambao unapokufa sasa, ile nafsi yako inaenda kuvikwa ule mwili mwingine. Sasa huu mwili wa duniani una uadui juu ya Mungu, mmejifunza hapa. Yaani huu mwili wa duniani hautaki kuomba, hautaki kufanya mapenzi ya Mungu hata kidogo, kwa sababu nia ya wenyewe ni mauti. Na Mungu alishaga sema mkifanya dhambi mtakufa. Kwa hiyo wenyewe ule mwili ushakapokea laana ya kufa. Yaani ule mwili umevaa ile laana ya kufa. Kwa hiyo wenyewe hata kama kumtukana Mungu haina shida, kunywa mapombe, uzinzi haina shida, kufanyisha ushoga haina shida. Mwili wenyewe ndio unapenda. Ndio maana mtu yuko radhi akae kwenye simu anaangalia kwenye simu, anaangalia vitu kwenye mtandao hata masaa 10 haina shida. Mtu kwenye TV yuko radhi akae kuanzia asubuhi mpaka jioni haina shida. Mwambie kuomba dakika 5 ni mgogoro. Mwambie kuomba, hapo mwili unaanza kukwambia wewe, mimi kuomba sio kazi yangu, kuomba sio kazi yangu. Kwani mimi nikifa wewe utakaenda motoni, si wewe mwenyewe nafsi? Au we nafsi, wewe si ndio utaenda mbinguni? Mimi sina haja ya kwenda mbinguni, kwa sababu wenyewe umeshaumbiwa kwenda kuteketea tu kwenye mavumbi. Kwa hiyo wengi wanaishi kwa kufuata mwili. Sasa angalia katika Wagalatia. Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 16. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka ule mstari sasa wa 17. Wagalatia sura ile ya 5 mstari ule wa 16 mpaka ule mstari sasa wa 17. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kuyafanya mnayoyataka. Unaona, zimepingana. Ukitaka kuomba anakwambia lala kidogo. Ukitaka kuishi maisha ya utakatifu, mwili unakwambia angalia mke wa fulani, mbona leo kazini na yule mume, mbona kapewa gari kafanya uchafu, wewe kwa nini usifanye? Yaani mwili unashindana na yale mapenzi ya Mungu. Ule mstari sasa wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Sasa unajua, ndio maana mtu anayefuata sana mwili atakuwa ni muovu asiyokuwa wa kawaida. Anayefuata mwili atatamani kufanya uasherati, atatamani kufanya uzinzi, atatamani kufanya ukahaba wa kila, atatamani uchafu mwingi. Ndio maana wanaovaa mawigi, wigi halivaliwi kwenye nafsi, wigi linavaliwa mwilini. Mtu akivaa kimini, kimini kinavaliwa kwenye mwili, sio kwenye roho. Mtu mwanamke anapovaa masuruali au mtu anapofanya uzinzi, uzinzi hafanyi nafsi, uzinzi anafanya mwili. Sasa bahati mbaya ni kwamba huyu mwili anakuja kumpakazia nafsi ule uchafu. Yaani mwili ndio anamponza nafsi iliyoko ndani. Ndio maana mtu akiishi kwa kufuata mwili moja kwa moja ni mwana wa shetani na motoni lazima ingie, kwa sababu anaishi kwa kufuata matakwa ya mwili ambao huu mwili ni yake ni mauti. Maana yani mwili na shetani ni pete na kidole. Yaani mwili pamoja na shetani ni kama mke na mume. Tena si kama mke na mume, kwa sababu kuna muda mke na mume wanaweza wakatengana. Hamuonage watu wanatenganaga wanaachana. Sasa niseme kwamba yani shetani na mwili wako wewe ni kama pua na mdomo. Maana pua na mdomo haviwezi kutengana. Yaani shetani na mwanadamu, shetani na mwili wa mtu ni kama pua na mdomo. Ndio maana ukisikiliza mwili umeshaasi zamani. Ndio maana kuna matendo ya mwili ambapo katika Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 19, msikie vizuri. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, yani yako wazi wazi. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba Watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ehe, umeona? Kwa kama wewe ni mzinzi, ni mwasherati, ni mlevi, ni mlafi, huwezi kwenda mbinguni. Anayefanya yote hayo ni nani? Ni mwili. Mpaka wivu umetajwa hapo. Na nasikiliza hapa, kuna kitu kingine naomba niwafundishe. Tumesikia kuna wivu na kuna tamaa mbaya. Kuna vitu viwili ambavyo wengi vinawachanganyaga. Jamani, si kila tamaa ni dhambi. Ndio maana kuna tamaa mbaya. Kwa mfano, mtu umetamani kwenda mbinguni, hiyo ni tamaa. Yaani kwenda mbinguni ni tamaa. Tamaa ni nini? Tamaa ni hali fulani inayomwijia mtu kumpa utashi wa kutaka jambo fulani, liwe jema au liwe baya. Ndio maana ya tamaa. Sasa kuna tamaa iliyo mbaya na kuna tamaa iliyo njema. Kwa mfano, mtu ni maskini, hauna chochote, umetamani kutoka kwenye maisha ya uovu, umetamani kutoka kwenye maisha ya umaskini, umetamani kutoka kuwa ni mtu wa kutegemea watu wengine. Maanake hiyo tamaa sio tamaa mbaya, ni tamaa nzuri. Mtu ni mwanafunzi, ametamani kuwa profesa, ametamani kuwa daktari, itampa bidii, itampa motisha fulani ya kusoma bidii kwa zaidi. Ile tamaa sio tamaa ya dhambi. Lakini ukitamani kubeba mimba wakati wewe unajua hauko kwenye ndoa, hiyo ni dhambi. Ukitamani kuuasherati, hiyo ni dhambi. Ukitamani kuiba, kuvunja nyumba za watu, hiyo ni dhambi. Ukitamani kufanya uchafu, hiyo ni dhambi. Ukitamani kunywa mapombe, hiyo ni dhambi. Kwa hiyo kuna tamaa mbaya na kuna tamaa nzuri. Ndio maana maandiko akasema ombeni bila kukata tamaa. Umeona, kumbe kuomba mbele za Mungu sio jambo baya, na ile tamaa usiiache ya kuomba. Ni tamaa ila sio mbaya, ni tamaa iliyo njema. Hata wivu, kuna wivu ambao ni mzuri na kuna wivu ambao ni mbaya. Kwa hiyo kuna tamaa, kuna wivu. Wivu ambao naweza kuongea hapa. Mfano, mtu labda yeye ameona labda mke wa mtu akamtamani. Sasa baada ya kumtamani akaanza kuwaza, hivi kwa nini huyu aolewe na huyu? Au mtu ameona mtu ana gari, kwa nini huyu ana gari? Ule ni wivu. Huo wivu ni wivu wa kupinga maendeleo. Sasa wivu ulio mzuri, kwa mfano ndani yako, yani unaanza kuona, kwa mfano kuna kazi ya Mungu fulani, umeenda sehemu, umeona ile kazi ya Mungu labda inafanyika kwa namna ambayo haipaswi kuwa hivyo. Kuna wivu wa kimungu huwa unakutafuna ndani yako. Kwa nini hii kazi inaenda hivi? Kwa nini wanamtukanisha Mungu jamani? Yani unashikwa na wivu wa kimungu. Ule wivu wa Mungu sio dhambi. Ndio maana Mungu mwenyewe anataja Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo Mungu ni mwenye dhambi. Na kitu kingine, kuna wivu mbaya ambao ni wivu wa maendeleo. Kwa nini huyu apate gari? Kwa nini huyu ajenge nyumba? Huo ni wivu. Sasa hayo mambo yote yapo kwenye mwili. Mwili ndiye anayemponza nafsi aliyeko ndani, ili kufanya wewe utendeshwe uchafu, kufanya wewe utendeshwe vitu ambavyo mbele za Mungu haviko sawa. Shida yote anaileta ni nani? Ni mwili. Sasa baada ya kufa unakuta huu mwili umekufanya wewe unaenda motoni. Ndio maana ukiushinda mwili umeshinda kwa viwango vya juu sana. Dhambi nyingi duniani zinafanywa na mwili. Na ndio maana hata watu baada ya kutoka katika uso wa dunia, tutakapokuwa hata kwenye unyakuo, tutabadilishwa miili, tutapewa miili mingine. Ndio maana katika yaani utakuwa ni kama unauvua huu mwili na kuvaa mwili mwingine. Sasa angalia katika Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 51. Wakorintho wa kwanza sasa, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 51 mpaka ule mstari wa 52. Hapa maandiko yanasema, angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Unaona, tutabadilishwa. Ile kubadilika, kubadilishwa, yani utabadilishwa kutoka kwenye mwili. Ndio maana angalia vizuri mpaka ule mstari wa 53. Tuendelee hapo, tuanzie mstari wa pili Wa 52, kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, na sisi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Sasa umeona? Kwa hiyo tutabadilika, yaani kutakuwa namna fulani ya kubadilishwa. Utaondolewa mwili mbaya, huu mwili unaotamani machafuko, huu mwili unaotamani kufanya uovu, utavikwa mwili mwingine, ndipo utakapoweza kupata nafasi ya kupanda kuondoka. Sasa kwa hiyo wengi watakuwa wanabadilishwa. Sasa sijui ukishabadilishwa, je, huu mwili utadondoka chini? Hilo sijui, kama utapotea sijui. Kwa hiyo utaona kwamba Mungu atatubadilishia mwili, kwa sababu hatutaingia na huu mwili ambao unatajwa ni mwili wa asili, ila tutaingia na mwili wa roho katika mawingu. Ndipo mtu atakao ukijiangalia unajiona umebadilika, kwa sababu mwili huu wa duniani hauwezi kwenda kokote. Yaani huu wa duniani motoni hauendi wala mbinguni hauendi. Huu wa duniani unaenda tu kwenye mavumbi, unapotea. Ila ule wa roho, kama unafanya uovu, utakuja kuvikwa mwili mbaya ambao ni mwili wa kwenda jehanamu ya moto, ambao mwili huo haufi wala haumaliziki, ni mateso mwanzo mpaka mwisho. Ila ule wa mbinguni utakuwa ni mwili ambao hauna ubaya, hauwezi kutamani tena magonjwa, hauwezi kutamani tena sijui vyakula au nini. Yaani ni mwili ambao moja kwa moja hauwezi kuona uharibifu. Sasa mtu mwenye uovu, mwenye dhambi atabaki na matendo ya mwili. Sasa wewe unayesikia unasikia ujumbe, ujiangalie maisha yako unavyoishi. Unaishi kwa kufuata mwili au unaishi kwa kufuata roho? Jiangalie sasa, uinamishe kichwa chako chini. Je, wewe maisha yako umekuwa ni mwasherati kisirisiri? Ukiwa maeneo fulani unaonekana ni mtakatifu makanisani, lakini mtaani unafuata mwili. Umesikia kwamba waufuatao mwili hauwezi kwenda mbinguni. Wote wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Maanake wataishi maisha kama wapagani wa kawaida, wataishi maisha ya kufanya uchafu kama wengine, kwa kuwa wanafuata mwili. Sasa usiwe miongoni mwao. Hebu jiangalie sasa maisha ambayo unakuta wanadamu unaishi, unafanya, unatenda kila siku, ambapo unapojua kwamba wale wapendwa hawakuoni, unafanyaga nini? Au ni mtu wa kufuata mwili unapokuwa maeneo mengine? Leo mwambie Yesu Kristo akusamehe na akupe nafasi ya kubadilika, ya kutoka katika kundi kama wapagani. Maanake kama unafuata mwili huo huwezi kwenda mbinguni. Unatamani kuomba utakuzuia, unatamani kusoma neno hautaweza, unatamani kuishi utakatifu hautaweza, kwa kuwa unafuata mwili. Ni mpaka ukatalie. Unajua Mungu anakupa nafasi ya kuchagua. Chagua uzima au mauti. Yaani Mungu huwaga hamlazimishi mtu. Ukitaka kuanza kunywa mapombe hautashindwa kunywa, utakunywa mapombe. Lakini Mungu anakupa kuchagua na amesha kuonyesha kwamba baada ya kufa kama ulifanya haya utakwenda wapi. Kwa hiyo je, umekuwa ukifuata mwili au ukifuata roho? Hili sio jambo la unafiki, ni kujiangalia wewe mwenyewe sasa na kumwambia Bwana, nakusihi unisamehe, unipe nafasi kutoka katika uovu wa kufuata mwili. Na huu mwili baki ukemee. Lazima utishe huu mwili, uambie, mwili nyamaza kimya, ninakukemea, huwezi kunifanyisha uchafu wewe. Ukianza kuona mawazo yanakuja, ndio maana shetani anakuja kwenye mawazo. Pinga lile wazo la uovu mapema. Wengi wanaofuata mawazo ndio wanaofuataga uchafu. Kwa kila dhambi inayokuja lazima ianzie kwenye mawazo. Ndio maana lazima uangalie hayo mawazo yanayokuja ni mawazo ya Mungu au ya shetani, ni wazo la neno la Mungu au mawazo yako mwenyewe ya uovu. Ndio maana kama ukilipinga wazo mapema umeshinda. Lakini wewe inakuja mawazo ya uasherati na unafuata, yanakuja mawazo ya kunywa pombe unafuata, yanakuja mawazo ya kufanya uzinzi unafuata, yanakuja mawazo ya kufanya uchafu unafuata, unakuwa wewe ni mwenda motoni. Kwa hiyo mwambie Roho Mtakatifu akusamehe na usiwe mtu kufuata mwili. Limekuja wazo lipinge kwa jina la Yesu, nyamaza kimya. Na hata kama uko kwenye maombi, huu mwili utiishe, waambie ewe mwili, huwezi kunizuia mimi kuomba, huwezi kunizuia kufanya mapenzi ya Mungu. Utishe huu mwili. Huu mwili una masikio, mwili unasikia. Unapowaambia unasikia kwamba sasa hivi nataka nifanye hiki cha kimungu, nafanya. Kwa hiyo wewe umekuwa ni mtu wa aina gani? Umekuwa ni wa kufuata mwili au wa kufuata roho? Unajijua mwenyewe. Hii issue sikuongozi sana ya toba, kwa tubu mwenyewe na ukamwambia Bwana akutengeneze uwe ni mtu wa rohoni sasa, wa kufuata mambo ya roho. Maana wanaofuata mambo ya mwili, mambo ya roho kwa mtu wa mwilini kwake ni upuuzi. Ndio maana ukimwambia wewe kwa nini unavaa mawigi unaichubua ngozi, anakuambia wewe hutaki nipendeze. Yuko mwilini huyo. Usipoteze muda. Mwambie Roho wa Kristo akutengeneze, akubadilishe, atakupa uwezo na mpaka utubu. Kama ulikuwa ni mtu wa kufuata mwili, mpaka upewe badiliko kwanza. Mpaka hapo umejifunza nini?
Baba, katika jina la Yesu, neno nimelituma kwa watu wako. Wewe uliyelituma neno hili limewafikia watu wako. Kama walikuwa wanapata mwili, wape nafasi ya kutubu na wawezeshe Mungu kutoka katika ujinga wa kufuata mwili, maana wamejifunza kama mwili wenyewe hawaendi mbinguni, nia ya mwili ni mauti, wasifuate mauti hii. Baba, katika jina la Yesu nakusihi, e Mungu wetu mwenye nguvu, wawezeshe Bwana katika jina la Yesu, amen.